Ninashuhudia kwamba Yeshua ni Mwokozi na nimefurahia muda mzuri kipindi hiki cha msimu wa Pentekoste. Na kabla ya kufikia Pentekoste, tumekuwa katika hali ya kujiandaa na kuelewa maana ya Pentekoste ni nini. Na kwa ufupi, Pentekoste inahusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu na vile vile pia inaandamana na amri 10 zilizopeanwa katika mlima Sinai. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu Roho wa Yahweh, tunakuta kwamba kitabu kinasema ni macho saba ya Yahweh, na vile vile pia inaonyeshana kwamba kuna roho saba za Yahweh. Na kwa hivyo katika wiki hii tunaingia katika hali ya kujadili na kuelewa roho hizi saba za Yahweh zinamaanisha nini. Na kwa hivyo leo tutaanza na roho ya kumcha Yahweh. Tunaanza na roho ya kumcha Yahweh, na tutasoma kitabu cha chuo cha nabii Isaya mlango wa 11 mstari wa 2, alafu tukaweza kuomba. Na roho ya Yahweh itakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri na roho ya nguvu, roho ya maarifa na roho ya kumcha Yahweh. Roho zote saba zikatajwa pale, na ni saba ndani ya moja, na tutazidi kuelewa kwa mapana na marefu. Na kwa hivyo tunapoingia katika hali ya kuomba, fungua moyo wako ukaweza kujua roho ya kumcha Yahweh ni nini, na vile vile pia katika kuendelea kwa funzo letu la leo tutaona umuhimu wa kuwa na roho huyu wa kumcha Yahweh ndani yetu, na vile vile pia tutaangalia faida zinazokuja kwa sababu ya mtu kukubali roho ya kumcha Yahweh ikawa ndani yake, na tutapeana mifano ya jinsi mambo haya yalivyo. Baba wetu uishie juu mbinguni, tunalisifu, tunaliabudu jina lako. Ni asante ni kwa sababu umetuweka hai ukiwa na kusudi. Na hivyo Baba tunasema ni asante kwa sababu ya ahadi ya Roho yako Mtakatifu ambaye amekuja juu yetu. Tunazidi kukaa chini ya funzo la Roho Mtakatifu, akazidi kutufahamisha na kutuelimisha, akazidi kutuelekeza, na zaidi sana tukafanya kazi pamoja na yeye. Roho Mtakatifu, tenda kazi pamoja nasi. Nitumie hata na nafasi hii nikawa wa faida kwa wale wote ambao wanaotutazama, wanaotusikiliza, na vile vile pia nawaombea wale wote wanaofanikisha kipindi hiki. Katika jina takatifu na teule mno la mwanao wa pekee Masihi Yeshua Mwokozi wetu, tumeomba pamoja na kuamini. Mtazamaji mpendwa, utawajua kwamba watu wakati ambapo tunamoishi utakuta kwamba mtu ana uoga wa mateso, umaskini na kushindwa, na unakuta kwamba hata watu wanawaogopa wanadamu sana, lakini wachache wanaelewa maana ya kumcha Yahweh. Kumcha Yahweh kwa neno lingine inamaanisha kwamba ni kumwogopa Yahweh. Lakini hali hii ya kumwogopa Yahweh si kuwa na hofu kwamba unataka kutoroka mbele zake, la hasha. Ni heshima, ni hali hiyo ya kuwa ni mtu ambaye ni mtiifu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye ni mtakatifu, na ni mtu ambaye anakaa katika hali ya kutambua ukuu wa Baba wetu Yahweh. Na kwa hivyo roho ya kumcha Yahweh hubadilisha maisha ya waumini katika mambo mengi sana, namna anavyozungumza, namna anavyoabudu, namna anavyoishi na namna anavyotembea mbele zake Baba wetu Yahweh. Na hivyo bila kumcha Yahweh watu hawana wepesi, yani watu wanakuwa si wepesi wa kutenda dhambi, na hivyo roho ya kumcha Yahweh huleta utakatifu na vile vile pia huleta hekima na huleta utiifu. Kuna maandiko mengi ambayo tutakayoenda kuyasoma ili kufanya tukaweza kuelewa somo hili. Tuanze na kutanguliza kama nilivyosema, swali la kwanza, roho ya kumcha Yahweh ni nini? Roho ya kumcha Yahweh ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini, ambayo unafanya wawe na heshima kwa Yahweh. Inasababisha kwamba mtu akawa mtiifu kwa amri zake. Ukiwa na hali hiyo ya kuwa una roho huyo wa kumcha Yahweh, utajikuta kwamba wewe na dhambi munapishana, ni kama magneti ambayo opposite zikiwa the same like kuwa zinakataana. Na vile vile mtu ambaye amemcha Yahweh huwa ana maisha ya utakatifu.
Na hivyo kumcha Yahweh ni kupenda, ni kumpenda Yahweh kwa moyo wako wote, ni kuheshimu uwepo wake. Kumcha Yahweh ni kuogopa kumkosea. Kwa hivyo si kutoroka mbele zake kuhofu ukatetema, lakini kutetema kwako ni kuonyeshana kwamba hautaki kumkosea kamwe, na ni kuishi kwa tahadhari ya wakati wote, uko katika tahadhari ya kwamba hautaki kwenda ovyo ovyo mbele zake. Nataka tuangalie kitabu cha Methali 8 mstari wa 13, imeandikwa, kumcha Yahweh ni kuchukia uovu. Hapo ndipo tunatoa ule msemo wa kusema kwamba tunachukia kile Yahweh anachokichukia na kupenda kile anachokipenda. Na kwa hivyo ikiwa wewe una roho huyu wa kumcha Yahweh, utajikuta kwamba haupendi kufanya dhambi. Na andiko la pili ni Mhubiri 12 mstari wa 13. Humfanya mtu akimbie, humfanya mtu amkimbie, asimkimbie Yahweh, humfanya akimbie dhambi. Kwa hivyo unakuta ukiwa wewe ni mcha Yahweh, utakuwa haumkimbii Yahweh ukatoka katika uwepo zake kama Adamu, mbali utakuwa ukiona dhambi unaikimbia kwa miguu. Andiko nilikupatia katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13 imeandikwa, mche Elohimu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mwanadamu. Kumcha Yahweh ni kuwa na uhusiano wa karibu sana, kuwa na uhusiano mmoja na kuwa na mtiifu. Andiko hilo la kwamba kumcha Yahweh ni jumla ya kutimiza amri za Baba wetu Yahweh inatumalizia kipengele hicho cha kuelewa roho huyu tunayemjadili ambaye ni sehemu moja ya roho ya Yahweh ni nini. Tulipokuwa tumesoma kitabu cha Isaia 1 hadi mstari wa 2, unaona kwamba Biblia inaonyesha roho saba zilizo juu ya Masihi. Isaia 61 inasema, roho wa Yahweh yu juu yangu, amenitia mafuta nikahubiri. Katika kuhubiri unakuta kwamba sisi wa Masihi tuna huu mchongo ambao unaitwa minora. Na wakati mwingine watu wakafikiria kwamba minora ni mnyama wa pembe saba, lakini la hasha. Lakini ikiwa utaelewa wakati ambapo Yahweh amesema roho zake ni saba, na kuna maandiko matatu mawili ya hata ya kuzidisha ya kuonyesha roho saba ni nini. Na ni kwa nini tukasema maandiko haya na yale tukayatia kwa pamoja? Ni kwa sababu lolote tunalolifanya linafaa kuthibitishwa na maandiko mawili ama matatu. Nitaje tu roho hizi. Ya kwanza inaitwa roho ya Yahweh, na hiyo ndio inayokuwa kama pale chini ya mti ule wa minora. Na katika tabia na desturi za Wayahudi, wakati wanapowasha mataa haya, hata wakati wa Idi ya Hanuka ama wakati ambapo pia wanafungua Sabato, wanaita hiyo miti ya katikati shamash, na hiyo ndio huwa inawasha hizi zingine. Inawasha zipi? Roho wa Yahweh huwasha roho wa hekima. Kutoka kwa roho wa Yahweh tunapata roho wa maarifa. Kutoka kwa roho wa Yahweh tunapata roho wa mashauri. Kutoka kwa roho wa Yahweh kunatoka roho za nguvu na uwezo, na tunapata roho wa maarifa, na ya kumalizia kabisa inakuwa ni roho ya kumcha Yahweh. Kama vile zinavyotajwa kuwa ni roho saba, lakini ni saba ndani ya moja. Na ninaona hekima ya baba wetu Yahweh alipoambia Musa atengeneze huo mchongo wa minora, ulikuwa na mti mmoja lakini uko na matawi sita. Kwa hivyo ni mti mmoja lakini umebeba roho hizi saba. Yeshua mwenyewe alikuwa anatembea na hiyo roho ya kumcha Yahweh. Na hivyo utajiona kwamba ikiwa yeye alikuwa ana roho yule, katika kulingana na kitabu cha Isaia 11 mstari wa 3 imeandikwa, naye furaha yake itakuwa katika kumcha Yahweh. Wakati ambapo nabii Isaia anatabiri kuhusiana na Yeshua, hapa inasemekana kwamba roho wa kumcha Yahweh utakuwa ndani yake. Na bila shaka Yeshua mfano bora alikuwa na hali hiyo ya kuweza kumcha baba wetu Yahweh. Tunapoingia katika kipengele cha tatu ambacho nilikutajia kwamba tunafaa kuelewa umuhimu wa kumcha Yahweh katika maisha ya watakatifu ama maisha ya waumini. Umuhimu wa kwanza unakuta kwamba humfanya muamini aepuke dhambi. Ikiwa una huyo roho, Utakuwa ni kana kwamba uko na sensitivity ya shida. Ikija shida hii tunaita dhambi, na utakuwa unaiondokea. Methali 16 mstari wa 6 inasema, kumcha Yawe watu hujitenga na uovu. Kwa hivyo bila shaka andiko hilo linathibitisha, na kwa hivyo unakuta mtu anayemcha Yawe huepuka hata dhambi za siri, kwa sababu watu wanafikiria kwamba ni dhambi tu ni ile inaonekana. Kuna dhambi nyingi sana zinafanywa katika siri, lakini mtu ambaye ako na roho ya Yawe ndani yake huepuka dhambi hizo za siri. Vile vile roho huyo huyo humsaidia mtu kulinda maneno yake. Usiwe ni mwepesi wa kuongea maneno ambayo yatafanya ukateleza. Na vile vile kumcha Yawe huepusha kutoa rushwa na kupokea rushwa. Na vile vile pia ukiwa na roho ya kumcha Yawe utakuta kwamba utatamani sana kuheshimu utakatifu. Na mfano mzuri wa kwanza ni yule Yosefu ambaye alikataa uasherati kwa sababu alimcha Yawe. Inaonyeshanaje kwamba alimcha Yawe? Ilikuwa ni tendo ambalo angelitenda katika siri, hata mume wa mke wa Potifa hangejua. Yosefu pia angeiweka kama siri kwa muda mrefu na mtu asije akaijua. Lakini Mwanzo 29 mstari wa 9 imeandikwa, nifanye ubaya huu mkubwa nimkosee Elohimu. Kwa hivyo yeye hata hakumuogopa mume wa huyu sana, alimuogopa Yawe, kwa sababu angeweza kutenda tendo hilo na hata na mume wake asijue, maana mambo kama hayo huenda ikatendeka. Ni ombi langu katika jina la Masihi Yeshua ukaweza kupata umuhimu huo wa kwanza utakao kuepusha na dhambi. Umuhimu wa pili, huleta hekima. Kwa hivyo ukimwogopa Yawe, unapomwogopa anaona ni kwa nini akuongezee roho huyo mwingine ambaye tutakayemjadili baadaye siku nyingine, roho ya kumcha, roho ya hekima. Katika Methali 9 mstari wa 10 Biblia yasema, kumcha Yawe ni mwanzo wa hekima. Kumcha Yawe ni mwanzo wa hekima. Watu wengi wana elimu lakini hawana hekima. Kwa hivyo ukishamcha Yawe ataweza kukupatia ile hekima. Na kwa hivyo kumcha Yawe humfundisha muamini wakati wa kusema. Hekima inakuambia kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuongea. Kama vile kitabu kinasema kwamba hata mjinga akiwa amenyamaza huonekana ni mwenye hekima, atakapofungua kinywa chake akaonekana ni mtu mpumbavu. Na kwa hivyo hekima hukusaidia kunyamaza wakati wa kunyamaza, kuongea wakati wa kuongea, na namna ya kufanya maamuzi ya haki. Hekima inakupatia uwezo wa kuamua katikati ya kauli mbili ngumu, kauli mbili nyeti. Na kwa hivyo unapomwogopa Yawe akikupa nafasi ya kupata roho wa hekima, ataweza kuwa wa manufaa kwako sana. Ni umuhimu sana vile vile kuweza kupata huyu roho wa kumcha Yawe, ni kwa sababu jambo la tatu, huleta uimara wa kiroho. Mtu ambaye anamcha Yawe anajikuta kwamba anamwogopa Yawe, na kwa hivyo hawi mdhaifu katika mambo ya kiroho. Unapomcha Yawe utajikuta kwamba inakusaidia kujenga nidhamu. Na wakati ambapo unakuwa wewe unajua ni nini haufai kufanya, ni unafaa kufanya, na unajizoesha kufanya mambo hayo, ni kwa sababu roho ya kumcha Yawe iko juu yako. Vile vile pia katika hali ya kuimarika kiroho utajikuta kwamba wewe unabakia kuwa mwaminifu katikati ya watu ambao si waaminifu. Ukishapata roho huyo anapokuimarisha katika hali ya kiroho, unajikuta kwamba maisha ya maombezi na maisha ya utiifu yanakuwa ni mengi sana katika maisha yako. Hebu tuangalie andiko la kuthibitisha maneno hayo niliyoyasema katika kitabu cha Zaburi, wimbo wa Zaburi, mlango wa 25, nasoma mstari wa 12. Imeandikwa, ni nani amchaye Yawe? Swali lauliza. Yeye atamfundisha njia impasayo. Kwa hivyo hata neno hili njia impasayo, Biblia ya Kiingereza inaiweka vizuri sana kwamba kuna siri ambazo Baba wetu ataenda kukudondolea, na hizo siri ndizo ambazo unakuta kwamba zinafanya ukaimarika. Wengine wakiyumbayumba, wewe umesimama kusimama vizuri sana.
Umuhimu mwingine wa nne unajikuta kwamba huleta ulinzi wa kiteule, ulinzi wa kiroho. Mtu ambaye anamcha Yahweh, malaika humlinda. Jicho la Yahweh humwangalia. Anamtia ukuta ambao si rahisi kupenyeka. Ni kwa sababu umepewa ulinzi ambao si bodyguard ya kibinadamu, si ulinzi kwa sababu una pesa, ni ulinzi wa kipekee. Zaburi 34 mstari wa 7 imeandikwa, malaika wa Yahweh hufanya kituo akiwazunguka wamchao. Yeye mtumishi wa baba wetu Yahweh anayeitwa Elisha alielewa jambo hili, kwamba hata wakati ambapo alipokuwa ameambiwa jeshi la watu wa mataifa wamekuja kuwavamia, yeye alikuwa ametulia. Lakini Gehazi mtendakazi wake alikuwa ana hofu, na yeye akawa na ujasiri wa kusema walio pande zetu ni wengi kuliko maadui zetu. Mpaka akaomba akamwambia, baba wetu Yahweh, mfungue Gehazi macho. Na alipofunguliwa macho akaona malaika wengi sana wamewazingira wale jeshi waliokuwa wamewazingira Elisha na Gehazi. Kwa hivyo kumcha Yahweh huleta ulinzi na uhifadhi. Zaburi 91 inatupa mambo hayo kwamba ukiwa na baba wetu Yahweh umemuogopa, anakupa ulinzi, unakuwa chini ya uvuli ambao tauni, ubaya wowote haitaweza kukufikia. Mtazamaji mpendwa, tukumbatie roho huyu wa kumcha Yahweh ili mambo haya tunayoyasema yakazidi kuwa sehemu yetu. Wacha tuwaze kupata tangazo moja alafu tukaweza kuendelea. Usibanduke, na asante sana kwa wale wote wanaojiunga nami masaa haya katika kipindi hiki cha Karamu ya Neno.
In a world constantly searching, searching for light, searching for truth, Messianic Voice TV has stood as a beacon. For all of us here, this is more than a broadcast. It's a calling. From the profound depths of Yahweh's teaching to the joyous celebration of the Sabbath, we have journeyed together. Side by side, we've explored the sacred text, uplifted spirits, and nurtured faith, guided always by the power of His Word. We've graciously brought you inspiring programs such as the WordFest Show, Safari na Mawimbi ya Maisha, The Wheat and Chaff Podcast, Karamu ya Neno, Kiugo Kia Moyo, Ukarabati wa Ndoa, Biblical Movies, Request Our Songs, and so many more. Every Sabbath, every message, every show, a testimony of the trust you placed in us. You, our cherished audience on Facebook at Messianic Voice TV, you are the heart of what we do. You are the why we strive, why we grow, and the why we remain committed to sharing His eternal message. On behalf of the entire Messianic Voice TV family, we express our deepest heartfelt gratitude, your unwavering support, your uplifting comments, your dedication to seeking Yahweh's truth. They inspire us every single day. We began this journey with a simple vision to bring hope, understanding, and fellowship into home. And because of you, that vision continues to blossom. As we look towards the future, we invite you to remain on this journey with us. Continue watching, continue sharing, continue supporting Messianic Voice TV. Together, let us keep His voice echoing, bringing light to every heart, every family, every corner of the world. May Yahweh bless you abundantly.
Karibu tena tunapoendelea na somo la roho wa kumcha Yahweh, na tunaingia katika sehemu ya tatu tunapojadili faida za kumcha Yahweh katika maisha ya mtu ambaye ni mtakatifu, mtu ambaye ameokoka. Na faida ya kwanza ni kuongezea siku za kuishi. Mtu ambaye anamcha Yahweh, Baba wetu ameahidi kwamba atamwongezea siku, na kama vile Ibrahimu alivyokaa akatosheka na siku, Biblia inasema kwamba katika Methali 10 mstari wa 27, kumcha Yahweh huongeza siku. Kumcha Yahweh huongeza siku. Watu wengi ambao hawamchi Yahweh, baada ya kupitia mambo mengi maovu, unakuta kwamba wanakufa kabla ya wakati wao. Ni ombi langu kwamba tukazidi kujua tukaongezewa siku, kwa sababu tunaelewa kwamba baada ya watu kuwa ni watenda dhambi, siku zilianza kupunguzwa. Waliishi miaka mingi, uovu ulivyozidi kuongezeka, maisha ikaja ikipunguzwa ikipunguzwa. Kwa hivyo wale ambao wanamcha Yahweh wana haki ya kuishi maisha mengi hata na zaidi kuliko wale ambao hawana roho ya kumcha Yahweh. Faida ya pili, kumcha Yahweh huleta ujasiri na amani. Mtu ambaye anamcha Yahweh ana ujasiri, ni kwa sababu ya kujua kwamba Baba wetu anaweza akamtetea. Anasema, ikiwa Yahweh yuko upande wangu, ni nini la kuniogopesha? Wakati mawimbi na dhoruba zinavuma toka katika kambi za maadui, wewe ungali una amani. Methali 14 mstari wa 26, Biblia yasema, katika kumcha Yahweh mna tumaini thabiti. Ukimcha Yahweh anakuwa ngao yako. Ukimcha Yahweh unakuwa na hali hiyo ya kujua kwamba hajakuacha kama ilivyoahidiwa hadi mwisho wa dahari. Na faida ya tatu ya kumcha Yahweh, huleta mahitaji kutimizwa. Kwa hivyo usiwe ni mtu unayelia, mbali omba na kushukuru. Baba wetu ataweza kukutimizia mahitaji yake kama ilivyoandikwa kwamba katika mlimani mwake yeye hupeana. Zaburi 34 mstari wake wa 9, mcheni Yahweh enyi watakatifu wake, maana hawatapungukiwa na kitu wa mchao. Neno hili lisipite tu kama ni neno. Inafaa tuwe na imani ya kujua kwamba tuache wasiwasi, ni kwa sababu tukimcha Yahweh hatutapungukiwa na kitu. Hatutapungukiwa na kitu, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wetu, atatuelekeza katika malisho ya majani mabichi. Yeye ndiye mchungaji wetu, atatuelekeza katika maji ya utulivu. Yeye ndiye mchungaji wetu, tukiwa chini ya mbawa zake atatulinda na maovu ya kila aina. Na faida ya nne, huleta urafiki na Yahweh. Nilitangulia kusema kwamba watu wanaogopa kuteswa na watu wanaogopa, wanajaribu kuwafurahisha watu na kile unavyojaribu kufurahisha watu, wengi wa hao watu unaowafurahisha hata wakupendi, na wengine pia hata wewe huwapendi. Usiingie katika gharama ambayo ni ya kufanya tu uteseke. Lakini utakapo mcha Yahweh na uwe rafiki wa Yahweh, basi ina faida kochokocho. Zaburi 25 mstari wa 14. Zaburi 25 mstari wa 14, Biblia inasema, siri za Yahweh ziko kwa wamchao. Mfano mbora tu kwa ufupi, kumbuka wakati ambapo Abrahamu alifanyika kuwa rafiki wa Yahweh ni kwa sababu alimcha Yahweh. Neno lasema kwamba nitamfichaje mpenzi wangu, rafiki yangu, siri zangu? Mtu akiwa rafiki wa mtu wa karibu hamfichi siri za moyo wake. Na kwa hivyo siri nyingi zilizofichika kwa Yahweh anawafunulia wajoli wake, wale ambao wanaomcha, wale ambao wanaomuogopa, akawapatia siri zake. Na iwe sehemu yako kwamba Baba wetu Yahweh ataona ni heri akufunulie siri ambazo wale ambao hawamchi hawazijui. Yahweh huwafunulia siri za wale wamchao, na huo ni ukweli. Na faida ya tano, huleta utakatifu. Kumcha Yahweh humfanya waumini kuwa waangalifu katika mavazi yao. Ikiwa unamcha Yahweh, hakuna vile utatembea ukionyesha watu utovu wako, ukivaa mavazi ambayo kwa hakika karibu umevalia lakini unakaa uchi. Vile vile ukiwa na hali hiyo ya kumcha Yahweh, utajua kwamba mwili wako ni hekalu, hautaufanyisha mambo ambayo ni maovu. Utakuwa mwangalifu wa maneno yako unayoyasema, kwa sababu utakatifu wa mtu vile vile huonekana katika maneno. Hautakuwa na matusi mdomoni mwako.
Na vile vile pia katika hali ya kumcha Yahweh unajali mahusiano. Hawezi ukajiingiza katika mahusiano ambayo Biblia inaonyeshana kwamba mahusiano hayo sio mazuri. Vile vile pia katika hali ya utakatifu utakuwa ni mtu ambaye anaabudu impasavyo. Unaomba, unaabudu, unaimba nyimbo ambazo ni nyimbo takatifu. Na la mwisho, utajikuta kwamba muamini ambaye ni mcha Yahweh na humwogopa, mienendo yake ni minyofu, mienendo yake ni mikamilifu. Tunapoenda kutamatisha kipindi chetu cha mchana huu wa leo, ni ombi langu kwamba utatamani siku zote roho wa kumcha Yahweh ikawa ni nyingi ndani yako. Na ikiwa ni nyingi ndani yako, faida nilizozitaja hapo mbele zitaonekana. Kwa sababu watu hawa ninaokupatia kama mifano, tunaona kwamba bila shaka maisha yao yalikuwa na hizo faida. Unakuta katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 12, mfano Ibrahimu imeandikwa, sasa najua ya kuwa unamcha Elohimu. Alipojaribiwa kutoa Isaka, alionekana ni mtiifu, na katika utiifu wake na kumcha Yahweh aliapiwa na baba wetu Yahweh kwamba atabarikiwa awe wa baraka kwa mataifa yale mengine. Na iwe sehemu yako kwamba unapobarikiwa kwa sababu ya kumcha Yahweh, baraka yako itakuwa ya kuwafaidi na wengine wengi. Mfano wa pili ni Yosefu, na huyu tulimtaja hapo awali, tukakuta kwamba neno linasema kwamba Yosefu alimcha Yahweh akasema, sitatenda tendo hili mbovu ambalo ni chukizo mbele za Yahweh. Alisingiziwa na akaenda jela. Lakini hata aliposingiziwa tunamkuta kwamba kwa sababu ya kumcha Yahweh alitoka jela na akawa wa pili katika utawala wa nchi ya Misri. Na iwe hivyo kwako kwamba utapata your promotion si kwa sababu una degree, una makaratasi mazuri, lakini kwa sababu roho huyo wa kumcha Yahweh, Yahweh atakuinua toka mavumbini akakupandisha hadhi, ukawapita hata wale ambao waliwahi kufanyika kuwa ni mambonyenye wako. Na hata najaribu kufikiria ikiwa mke wa Potifa alikuwa hai na alipomwona Yosefu amepromotiwa akapita hata cheo cha bwana yake, sijui alikuwa anafikiria nini. Lakini wewe fikiria vile Baba atakavyokuinua kwa sababu umemcha Yahweh na hakuna hasara. Mfano mwingine ni Ayubu. Kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza inasema, mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyofu, mwenye kumcha Yahweh Elohimu na kuepuka uovu. Alipoepuka uovu, unajua hadithi ya Cornelius, hadithi ya mtumishi huyu Ayubu. Alikuwa na mali ikaangamizwa kwa wivu wa shetani, tena akapewa hata na maradufu. Unapomcha Yahweh utakuwa mnyofu, utakuwa tajiri, mambo yote mazuri ambayo Baba anakukusudia yatakuwa ni sehemu yako. Tuko na mfano vile vile pia wa mwisho ambaye ni wa Cornelius. Neno lasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 2. Na hapa ni changamoto kwamba kuna watu ambao hawajaokoka lakini wanakaa ni wazuri kuliko watu wale ambao wameokoka. Kwa hivyo unaweza kuta kwamba kuna mtu ameogopa dhambi hata kama hajajua wokovu ni nini. Ya? Neno likasema mtu mtumwa mwenye kumcha Yahweh. Cornelius alikuwa ni mtu Mrumi, lakini alikuwa ni mcha Yahweh, alikuwa anaogopa Yahweh, alikuwa anaogopa dhambi, na njia nyingine maombi yake yalikubalika hata mbele za mtakatifu Baba wetu Yahweh. Mtazamaji mpendwa, kilicho na mwanzo hufika mwisho, na si maneno yamefika mwisho, ni muda ambao tumepewa tu umefika mwisho. Na kwa hivyo nitatamatisha kwa kuyafunganya hayo yote tuliyojadili kwa kukwambia roho ya kumcha Yahweh imepungua sana katika kizazi hiki. Tunafaa kuongezea. Watu wengi wanataka nguvu bila utakatifu. Tunajadili mada ya Roho Mtakatifu. Wanataka ishara na miujiza itendeke, lakini itatendekaje ishara na miujiza? Labda zile fake na watu bado si watakatifu. Wanataka karama bila kuwa watiifu. Unataka talanta uitumie, lakini ukiambiwa jinsi ya kuitumia hautaki. Wanataka baraka, lakini wakiambiwa hata waungame dhambi zao hawataki. Lakini kumcha Yahweh ndiyo msingi wa maisha madhubuti ya kiroho. Lazima tuwe na sehemu hii ya roho saba za Yahweh ya kumcha Yahweh. Waumini wanapomcha Yahweh, Hekima huongezeka. Ninaomba hekima yako mwaka huu ikaongezeka katika Yeshua the Messiah. Dhambi hupungua. Hatutakuwa na mambo tunayoyasikia maovu ya hapa, ubakaji, uuaji hapa na pale. Ni kwa sababu Roho wa Yahweh ukiwaingia watu, mambo maovu maovu yatakuwa hayasikiki. Utakatifu hukua. Vile vile pia tunapoongea kuhusu utakatifu, utakatifu pia una ngazi. Kwa hivyo unapoendelea kumcha Yahweh na kuwa mtiifu, utakuta haki yako, utakatifu wako unakuwa toka sehemu moja hadi nyingine. Na jambo lingine unakuta kwamba ulinzi wa Yahweh huonekana. Kuna wakati nilisema kwamba usipigane vita vyangu, kwa sababu wakati ambapo mimi ni mcha Yahweh, najua Yahweh hunitetea. Na anaponitetea na kuinuka kama Yahweh anayelipisha kisasi, ananilinda, na kwa hivyo sina hofu, na analinda watu wake na bila hofu. Na jambo lingine, maisha humtukuza Yahweh. Maisha yako unaposimama yatakuwa yanamtukuza Yahweh, na jina la Baba na lipewe sifa. Na kwa hivyo ninaomba kwamba Yahweh akatutia roho huyo sehemu yake ndani yetu, kwa sababu imeandikwa kwamba watakaoomba atawapatia. Na kwa hivyo omba pamoja nami, tafakari pamoja na mimi kusema, Baba wetu Yahweh, tupatie roho huu, sehemu hii na kitengo hichi cha roho wa kukucha wewe ikaweza kutawala na kutamalaki katika makusanyiko yetu yote. Na ili ukaweza kupata roho, Biblia inasema kwamba tubu, ubatizwe na Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Na kama haujaokoka, mambo haya wakati mwingine ni vigumu kuweza kuyapata kwa mapana na marefu yake. Kwa huruma zake Baba wetu anaweza akakubenyulia kitu kidogo sana, lakini anakupatia hicho kidogo kikuelekeze kumjua zaidi, ukaokoka, ukajazwa na Roho Mtakatifu, na huyo uwezo wa Roho Mtakatifu ukaendelea kukua ndani ya maisha yako. Ikiwa haujaokoka, ni afadhali ungeomba tu Baba, mwambie nimekubali kuyaacha makosa yangu, na hivi sasa nataka kukumbatia Roho wako Mtakatifu, nataka kukumbatia utakatifu wako. Baba, nisaidie kwamba tabia zangu, mienendo yangu kuanzia sasa itakuwa inaandamana na neno lako. Yahweh akubariki na kukulinda. Yahweh akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Yahweh akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia.
Coming up next on MVTV.
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.